Jina la Bwana libarikiwe. You may take your miracle seat, please.
Amen.
Amen. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kusimama mbele ya wapakwa mafuta, watu walioitwa katika huduma tano na kupewa majukumu kutoka juu. Amen. Ninawaheshimu sana tena sana, hasa kwa kazi na wito ambao Mungu alikuwa amewapa. Na ninajua kitu kimoja, kwa mujibu wa maandiko yananiongoza kusema kwamba Mungu alikuita wewe hata kabla hujazaliwa.
Amen.
Na ndiye yeye aliyekuwa ameingilia kati kuhakikisha wazazi wako wamekutana, na Mungu akakulinda ukazaliwa salama.
Amen.
Wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa mpango na makusudi ya Mungu.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu, nimesikia shuhuda mbalimbali, mama zangu mabishop wameongea jambo limenigusa sana. Haleluya.
Amen.
Na hata walipokuwa wanazungumza nikawa ninaomba, Mungu naomba utusaidie kama hawa mama wanaweza kaongea namna hii. Haleluya. Sisi wanaume tutachukua nafasi ipi? Lakini hiyo ni neema, kwa maana hata wakati Kristo alipokuwa kwenye adha kubwa na mateso, anapelekwa msalabani, wanaume walikimbia, lakini wamama walienda naye. Haleluya.
Amen.
Walienda naye mpaka jirani kabisa. Lakini kuna mwanaume mmoja naye alivumilia, anaitwa Yohana. Sema amina. Amen. Lakini wengine wale 11 hawakuonekana jinsi walivyo. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila mtu kwenye kichwa chake kuna kitu anachowaza. Kila mmoja ana kitu anawaza. Sasa mimi sijaja kuhubiri, nimekuja tu kuwatia moyo kwa hii vision ambayo mtumishi wa Mungu Apostle Teresia ameizungumza. Haleluya. Lakini vision hii haiwezi ikaenda kama hakutakuwa na vision propeller. Maana hapo kuna vision bearer na kuna vision nini? Propeller. Sasa sisi tukisimama kama vision propeller, basi tutafika mahala pambali sana, na hata watumishi wengine wakitangulia wake zao hawatapata matatizo.
Amen.
Amen. Huu ushuhuda ambao mtumishi wa Mungu ameutoa umenigusa, kwa maana na mimi nimetembelea baadhi ya kusini mwa Afrika, nimekuta watoto au wajane wa watumishi wa Mungu wanaishi kwenye hali nzito nini sana. Sasa hebu jaribu kuimagine mtu anakufa leo, mtumishi wa Mungu, na ameifanya kazi yake kwa moyo nini wote, na watu wote wanatambua, alafu baadaye anatwaliwa, iwe ni kwa mpango wa Mungu au amelazimishwa.
Wote.
Maana yake anaweza akalazimishwa kufa, no, na anaweza akafa kwa mpango wa Mungu, na ndio maana Mungu anasema usiue. Mimi naamini kila anayekufa kwa high blood pressure amelazimishwa. Kwa maana Mungu anasema cast all your burden unto me, nitwikeni fadhaa zenu nami nitawapumzisha. Mwambie nyako asitokee hata mmoja atakayekufa kwa pressure hapa, asitokee hata mmoja.
Tokea hata mmoja atakufa pressure.
Mtu yote aliyekufa kwa high blood pressure amefanya nini? Amelazimishwa. Kwa maana Biblia inasema a merry heart does good like what? Medicine. Amen.
Amen.
Hey, lazima moyo uwe na furaha. Sasa yule anakuwa amelazimishwa, lakini usipoelewa unaweza kusema hapana, Mungu alimpenda zaidi. No, pressure hapana. Sisi tunatakiwa tulale kwa, yani tulale kwa umri ulioshiba.
Amen.
Umri ulio nini?
Ulioshiba.
Ulioshiba. Na hata mtu akiuliza alikufa na nini, unasema hatuelewi. Sema amina. Alikwenda tu akaaga watoto wake akazima. Tunajua huyu hajalazimishwa, amekufa kwa umri ulioshiba. Na ndio maana hata Ibrahimu alipokuwa na wasiwasi, Mungu alimwambia Ibrahimu, wewe utakwenda kwa baba zako kwa nini? Kwa amani, alafu utazikwa katika uzee nini? Mwema. Andiko hilo likatimie kwako.
Amen.
Uzee mwema maana yake ni kwamba hata ukifa Inheritance kwa familia ipo, sema amina.
Amen.
Watoto wako wamekaa vizuri, haleluya.
Eh. Eh.
Maana huwezi ukasema huyu amekufa katika uzee mwema wakati ameacha madeni na watoto wana umri mdogo, hawajui shule wataenda wapi.
Mm. Mm.
Ile neno ina tafsiri sana, na mimi namuomba Mungu kabisa hiyo Genesis 15:15 ikatimie kwenye maisha yako.
Mm. Amen.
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 Yani ufe natural death.
Amen. Mm.
Kifo cha kawaida tu.
Mm.
Amen. Kifo cha kawaida.
Mm.
Ni kama Daudi anasema umri wa mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu 80. Hiyo ni ya kwake Daudi, sio Mungu.
Eh.
Amen.
Eh.
Mungu ameweka uzee mwema.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Ile ni Daudi, na Daudi alikuwa na haki ya kuzungumza hivyo, kwa maana alikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa.
Mm.
Kuwa na wake 300 is not a joke.
Mm.
Kwanza ile kuambiwa tu leo utalala hapa, kesho hapa, basi hiyo nguvu yenyewe unatumia generator, sema amina. Alikuwa na hali ngumu sana. Alikuwa na hali ngumu sana. Na huku watoto nao wanagombana kwa ajili ya nini? Ya inheritance. Wengine wanataka position aliyokuwa nini nayo, na kila mke anataka mtoto wake awe general, awe mkuu.
Na. Mm. Mm.
Na mama yake Suleiman akuchelewa, akamfuata kitandani, ambe usife hapa.
Eh.
Uliniapia mtoto wangu atakuwa mfalme hapa.
Ah, eh.
Yule alikuwa kwenye pressure.
Eh.
We mwenyewe jaribu kuangalia tu, sisi watumishi wa Mungu tumepakwa mafuta, mke mwenyewe mmoja, lakini pressure juu.
Eh.
Vipi yeye yule mwenye mke mmoja tu, haleluya, anasema mwenyewe njiani, mimi nimeoa mke, nimeoa jini.
Eh.
Yaani nashindwa kuelewa issue ndogo kabisa hii. Kwa nini Sulemani alikuwa amezungumza umri wa mwanadamu ni miaka ngapi? Akiwa na nguvu 80, kutokana na issue alizopita.
Mm.
Akiwa na nguvu, mtu asiye na nguvu ana depression.
Mm.
Ile magomvi na nini anatokea, kuamua vita, ugomvi, masuala ya ndoa na nini, usikalala akazima. Na uzuri nampenda Daudi, ametueleza ukweli. Lakini Mungu amesema utakwenda kwa baba zako kwa nini? Ala, kwa amani na utazikwa katika uzee mwema. Nafikiri hiyo ichukue kama sehemu yako.
Amen.
Usianze kucelebrate 70 80 70 80, alafu unaona mtu ameondoka na miaka 70 lakini amekula chumvi, chumvi hao. Alafu ameacha nini? Sema amina.
Mm.
Uzee mwema ni kwamba familia yako yote umeweka katika order.
Mm. Mm. Amen.
Na Mungu anapenda hilo.
Mm.
Alimfuata mfalme Hezekia, unaielewa habari hiyo.
Mm.
Akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nini?
Ya nyumba yako.
Acha inheritance, settle mambo vizuri. Akumwambia tubu wako, tengeneza mambo ya nyumba yako, weka inheritance, urithi na kila kitu, kwa maana ugonjwa huu hautapona, utafanya nini?
Mm.
Utakufa.
Mm.
Na kwa sababu yule alikuwa anajua mambo yake sio mazuri, aligeuka akaangalia ukuta.
Mm.
Alivyoomba anajua yeye, sema amina. Hakuomba kama intercessor, alimkumbusha Mungu mambo aliyoyatenda.
Amen.
Alimwambia tu Mungu, kumbuka nilipokuwa kijana, ndio hapa kwenye uzee nimevuruga, sikuwa mwaminifu kwenye tithe, sikuwa mwaminifu kwenye hivi na hivi, nimekuwa nawaonea wivu watumishi wengine, naomba unisamee, nimekuwa na chuki ya kuwazuia wengine wasipande kwenye huduma, nisamee.
Eh. Eh.
Lakini nilipokuwa kijana, angalia nilivyokuwa nimechangia.
Eh. Eh.
Mungu akaongezea 15 years.
Amen.
Amen.
Mm.
Ana uwezo wa kuongeza. Na haya yote haya yamewekwa wazi kwetu ili tujisahihishe makosa.
Mm. Amen.
Tujisahihishe. Mungu hawezi kushuka eti mzima mzima hivi amwambie mwanangu nakupenda kuliko wote. Never. Yeye ametuachia Bible. Anataka tumlingane Mungu, tuliishi neno lake. Na Yesu anasema mkinipenda mtashika amri nini?
Zangu.
Huko kwingine kote ukinipenda utashika amri nini?
Zangu.
Sasa sisi tunatakiwa kuliishi neno.
Mm.
Tuliishi nini? Neno.
Neno.
Sasa ile tujaribu kuangalia vizuri sana. Imenigusa alipokuwa ametoa hiyo, na nimeshawahi kuona mtumishi wa Mungu amefariki, alafu familia yake inapita kwa shida, alafu mama anakwenda kuolewa na mlevi kwa ajili ya kusurvive.
Mm.
Anatokea mlevi mmoja tu, oh, usijali, usijali, nitakutunza. Yaani wewe umeondoka, alafu mke wako anaolewa na mlevi. Inakwenda kweli?
Ah. Mm.
Lazima ufanye jambo ambalo, sema amina, litaiweka familia yako katika heshima.
Amen. Mm.
Na hata kama mama atavurugika, avurugike kwa sababu zake mwenyewe, lakini sio wewe umekuwa chanzo.
Mm.
Amen.
Amen.
Sio wewe umekuwa nini?
Chanzo.
Umekuwa chanzo. Na Mungu wa Israeli akapata kutubariki. Kwa hii nasema ya kwamba mawazo haya ni muhimu sana.
Amen.
Ni muhimu sana kwa sababu hivi sasa watoto wanaozaliwa kwenye huduma ni wengi. Hata wote hawa unaona kwamba wanafanya kazi vizuri, baada ya miaka 5 6 wote watakuwa wazee. Kuna kizazi kingine kinakwenda. Kuna kizazi kingine kinafanya nini?
Kinakuja.
Kinakuja, na kitakuja kwa nguvu kweli. Hata usipokuwa na akili kubwa utagombana na kila mtu. Kila mtu. Na Biblia inasema wazi, mwapotea kwa sababu hamuyajui nini? Maandiko.
Maandiko.
Hamuyajui maandiko. Wakati aliposema foundation kakumbuka pale nani, hebu naomba unisomee pale Isaiah chapter 58 alafu verse 11 and 12. Tuzungumzia kwamba foundation of many generation. Na naomba hii iingie kwenye moyo wako.
Amen.
Iingie kwenye moyo nini?
Wako.
Kwenye moyo. Uonaje wakati mwingine kuna kuwaga na shida sana wakati wa crossover, watu wanapokuwa kwenye mwaka mpya, kila mmoja anatoa andiko lake la kusimama, kila mmoja. Amen.
Amen.
Baadaye inakuwa kama confusion sasa. Mwingine anatoa andiko kwa sababu amelisikia tu, lakini hajaongea na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ameona hili likienda hivi litasaidia kwenye mahitaji yangu. Tuwe waangalifu sana.
Amen.
Amen. Chochote tunachokifanya lazima tuweke misingi ya vizazi vinavyokuja.
Amen.
Amen. Nisomee tu
Naye Bwana atakuongoza daima.
Isaya ngapi?
58:11 na 12. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Andiko hili likatimie kwako leo.
Amen.
Amen. Likatimie kwako leo.
Amen.
Yaani pamoja na yote tunayopita, Mungu anataka tuinue misingi ya vizazi. Amen.
Amen.
Anasema enendeni mkazae nini? Matunda, na matunda yenu yakapate nini? Kukaa. Yaani unazaa matunda na matunda yanapate nini? Kukaa.
Ah.
Amen.
Amen.
Mpango wa Mungu sisi lazima tuinue watu. Unaweza ukaniambia bwana, mimi nina maono, nina maono. Maono ya kila mtu yanaheshimika. Alafu sisi wote hatuwezi kuwa uniform. Mungu amemwita kila mtu kwa eneo lake ili kuhakikisha kwamba dunia anaifikia. Kuna watu leo tunao mahala hapa, umenielewa, wana uwezo tu wa kuhubiri kwenye vyuo, kuhubiri Runda, amen, lakini hawezi kuhubiri Korogocho. Hawezi. Kwa jinsi ya standard yake alivyo na jinsi alivyo na elimu yake, hawezi kabisa kuhubiri wapi? Korogocho.
Korokocho.
Lakini kuna mwingine unamkuta kwamba ametulia na anaivuruga Korogocho yote, kwa maana ana lugha ya kuongea mahala pale. Lakini kuna mwingine hiyo lugha hana. Yeye kuna eneo ambalo amewekwa, akisimama, amen, dunia inabadilika.
Amen.
Sasa unapokutana na mtu ambaye ni cloud puller, amen, angalia anawavuta watu wa aina gani. Je, wale watu ukiwakaribia wewe unaweza kuongea nao? Sasa lazima uelewe wito ambao Mungu alio nini? Aliyokuitia. Ndio maana Mungu anazungumza wazi kabisa, wazi kabisa. Amen. Katika ile Efeso 4:1 anasema enendeni kama inavyostahili wito wenu mlio nini?
Mlioitiwa.
Itiwa. Kila mmoja kuna jinsi ameitwa. Nisomee pale mtumishi.
Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Endelea.
Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Amen. Mwenende kama inavyostahili wito wenu ulio nini?
Itiwa.
Itiwa. Sasa mimi nina nguvu gani ya kumchallenge huyu wakati sijui ameitiwa nini?
Yes.
Nina nguvu gani ya kumchallenge? Kusema huyo mtu hayuko hivi na hivi, nimeonyeshwa na Mungu. Umeonyeshwa kuhusu nini? Mungu huwa anasema na mtu sawa sawa na thinking capacity yake aliyonayo.
Yes.
Na sio kila kitu lazima uonyeshwe.
Yes.
Ndio maana hata Elisha anasema Bwana, no, hili Bwana alinificha. Bwana kama nabii Elisha anasema hili Bwana amefanya nini?
Amenificha.
Amenificha. Who are you to understand everything in the country?
Yes.
Lazima ifike kipindi tuheshimu wito wa mtu. Kwa sababu tuna askofu mmoja wa mioyo yetu, naye anaitwa Yesu Kristo Mfalme.
Amen.
He is the bishop of our souls.
Amen.
Na yeye ndiye anaelewa jinsi tulivyo. Sasa problem inakuja sasa pale huyo mtu anaposhindwa kuelewa wito. Sasa hii vision ya Raising Foundation of Men Generation italinda kila aina ya wito.
Amen.
Sasa mimi naweza nikasimama nikasema hapana, huyo sio hivi, sio kiroho, hiyo si hivi. Biblia hii usifanye mchezo. Biblia ni kubwa sana. Kila mmoja kuna vision ambayo amepewa. Kuna wito ambao amepewa. Na utakapokuwa mwaminifu kwenye ule wito, ndipo siku zako zinazidi. Ujana. Hata unapomwambia Mungu, naomba unirejeshee ujana kama tai, kwa kazi ipi mliokuwa na mkataba naye? Lazima ufanye his will. Tena unafanya kwa uaminifu mpaka hata kama shetani anataka kufanya vurugu, Mungu anamwambia shetani usisubutu. Kwa maana mimi sina substitute ya mtu huyu. Wengine unaona wana survive kwa sababu Mungu hana substitute. Lakini kama kuhubiri kwako ni uniform kama mtu mwingine wa aina yote, alafu hapo hapo una misbehave, unashindwa kushika maandiko mazuri, anakuchukua. To live is Christ and to die is gain. Lakini unapokuwa unafanya kitu ambacho ni unique na ukasimama katika ile dream ambayo Mungu aliyekupa, hata bahati mbaya kuwe na era ya aina fulani, Mungu anavumilia kwa sababu hana substitute.
Amen.
Na hiyo ndiyo alimvumilia Moses. Kati ya Moses na Miriam, Miriam alikuwa more spiritual than Moses. Kwanza alikuwa ni leader of praise and worship, na alikuwa anajua maandiko, na amemlea Musa akiwa mdogo, na akaona behavior za Musa sio nzuri, akamwataka kwamba unachofanya hiki si kizuri. Lakini Mungu kwa sababu alimtrain Moses for more than 40 years kumtengeneza, alafu akaja naye kwenye safari, akaona issue ya Miriam itakuwa hatari. Sema amina.
Amen.
Ina maana Mungu atarudisha tena, Mungu atarudi tena 40 years backward. Ndio maana alimsilence Miriam kwa ile nini? Ukoma.
Ukoma.
Ili asiendelee na topic ya kwamba issue ya kumhukumu huyu ninayo mimi, not you.
Yes.
Wewe usimnyoshee kidole huyu. Mimi ndio hivyo. Na Mungu alijua. Ndio maana hata Musa alipenda kuomba ukoma si uliondoka. Lakini alivyoendelea Miriam hakugusa tena kuzungumza mengi. Kwa maana alielewa Mungu. Lakini tutashangaa sasa, mbona Harun naye alikuwa kwenye maneno hayo lakini hakupigwa? Harun alilindwa na lile vazi la kikuhani. Lakini Miriam hakuwa kuhani. Hivyo tusiwaingize waumini wetu kwenye ugomvi wa makanisa, watakufa kabla ya wakati.
Unakuta unawafundisha watu tu wanakuwa against other churches, wanatukana tukana ovyo. Hata unakuta magonjwa tu yanaingia kwa waumini, wewe hupati kwa sababu unalindwa na vazi la nini? La kikuhani.
La kikuhani.
Lakini final itashuka tu, Mungu atakunyang'anya ile nguvu ya upako ya ukuhani. Lakini sio kwamba eti hii Miriam alitenda dhambi. No, Miriam was right. Kuna wakati unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu amefanya kosa na hivi ukatafuta njia ya kulikemea. Yaani unakuta mtu anaugua ndani kwa nini? Ndani kwa ndani. Miriam alikuwa yuko right, lakini aliattack wakati usio mwafaka. Ni sawasawa leo hii mtumishi amekuwa kwenye utumishi more than 40 years, alafu baadaye amefanya kosa la kijinga, alafu anarudi nyuma, watu wote tunamshambulia. Hapana, huyu mtu lazima tumrudishe by force, by fire, arudi kwenye line, kwa maana it will cost God another 40 years kupata mwingine kama yeye. Amen.
Amen.
Lazima tumrudishe. Sasa Mungu anaweza akakuona unafanya mambo ya ujinga ujinga, unaona amekaa kimya hivi, kumbe hataki kukureveal kwa sababu anajua kuna innocent people ambao wanakuamini wewe uko karibu na Mungu, watarudi nyuma. Ndio anakuacha na ule ujinga wako unaendelea nao, alafu wale watu innocent wanaanza kuona udhaifu ulio nini nao. Wakisha uona ule udhaifu, ndio Mungu anakushughulikia uko mbele, hauondoki na mtu. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kwamba pamoja tuko kwenye neema ya kimungu, sema amina.
Amen.
Lazima tuishikilie neema, tusipoteze grace of God. Tusiipoteze. Sio kwamba Mungu eti anakuona wewe unafahamu wengi wewe kama tukikemea mapepo, pepo toka hivi na hivi, ikitoka tunatumia hiyo kama cover up. Kwa sababu hawa waumini wote ni mamuma, yani hawaelewi kitu, umenielewa? Wakiona mtu anakemea pepo na nini ndio anajua ndio utakatifu. Lakini sisi tunaelewa ukikemea pepo nini ni jina la Yesu, na bado mbinguni huwezi kwenda. Kwa maana utasema nilitoa pepo sikujui, nilitoa unabii sikujui, niliimba sikujui. Huko kunataka holiness. Ila kwa wao waumini wa kawaida, wakiona kama muujiza umetokea, wanajua huyu ndio yuko karibu na Mungu kabisa, ukimwambia lolote anatenda. Hata sisi tusibweteke kwa jinsi waumini wanavyotuheshimu. Sisi tubweteke kwa sababu tunamlingana Mungu.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona watumishi wengi ambao Mungu amewatumia wamekwenda na majina vizuri sana, alafu baadaye unakuta mfano nini, wameshuka katika njia isiyo nini, isiyoeleweka. Hasa hata hujui ni nini kinafanya nini kimetokea mahala pale, hujui ni nini kimetokea, lakini kwa sababu hapa katikati huyu mtu amejichanganya, amejichanganya. Hata Mungu akikuinua kiasi gani, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen. Amen.
Mungu anataka atufanikishe. Atufanikishe. Mungu amekupa neema, ndio we ni mtumishi mzuri, lakini unashindwa hata kumuinua mkeo kwenye huduma. Yaani wewe una timu yako tu unayokwenda nayo tu, alafu mama anabaki ni mtu wa jikoni tu kupika chakula na nini, alafu ghafla umezima. Ataongoza kundi gani? Experience ipi?
Ipi?
Sasa hayo makosa ni ya marehemu, sio ya mama. Na mara nyingi tunashindwa kuwa involved wake zetu kwenye huduma, kwa maana watagundua udhaifu tulio nao. Wale ndio unaweka mbele. Haingii kwenye kamati, hataki kujua mambo ya hela, nini. Kwa sababu kama hela inaingia nyingi na inafanya kazi, si atajua na ingine umepeleka wapi? Atajua. Sasa ile unamweka mbali kabisa, mbali kabisa. Sana sana utamwita kwenye maombi tu na kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana, nashukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, huyu ni malkia, tunapendana sana. Sasa ushuhuda unaotoa mzuri kabisa, lakini sura ya mama ni tofauti, yani watu wanaona tofauti. Yaani ushuhuda unaotoa na mama anavyosmile ni vitu viwili nini? Unajua hapa kuna uongo hapa. Na Na umempa condition mke wako, mambo ya family tunaacha hapa hapa, usiseme popote mimi ni mtumishi. Kwani mama anakuwa kwenye ile prison, umenielewa? Yaani hata kama kuna jambo lolote asemi chochote, anaogopa kuharibu nyumba yake, kuharibu kanisa. That is demonic.
That's demonic.
Na hii imesumbua sana watu. Unafahamu kuna wakati tumekaa hatujui kama kuna kufa. Hatujui kama kuna nini? Kuna kufa. Kufa kupo. Kufa nini? Kupo. Biblia inasema to live is Christ and to die is what? Kama tunaishi hapa tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii, na tukiondoka tukapumzike na Bwana. Lakini hapa tulipo lazima kazi yetu iendelee kusimama.
Hallelujah. Yes.
Yaani ninachojaribu kupa ushauri nini? Katika kazi ambayo unaifanya na neema ambayo Mungu amekupa kwenye huduma yako, hata kama utakufa leo, at least iendelee na nguvu ile kwa miaka 20, ili watakaoharibu wahukumiwe kwa sababu wameusahau msingi, lakini sio kwa sababu wewe umekufa na mambo yote yamefanya nini? Yameondoka.
Jesus. Jesus.
Sasa pale ni lazima tuondoe ubinafsi. Na mara nyingi unakuta kwa watumishi wa Mungu ukizungumzia mambo ya nini? Ya kifo, wengi sana wanachukia sana. Usizungumze kifo, unaona kama kuna roho ya mauti hapa. Ondoa kabisa hiyo roho mbaya. Itaki no, unachokiogopa kitakufuata. Unachokiogopa kitafanya nini? Kitakufuata. Kifo hatutaki kuogopa. Unaweka mipango vizuri na nini. Na hata kama kifo kinataka kufuata namna hii, si unakipangua. Without vision people perish. Ongeza vision. Unaishi. Sema amina. Alafu wakati mwingine amsaidie maskini, amemkopesha nani? Mungu. Saidia wengi ili Mungu awe na deni mpaka aogope kukuchukua. Sema amina, mpaka alipe. Aogope kukuchukua. Kuna vipengele vingi tu vya kukwepa kifo. Amen. Kuna vipengele vingi tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa watu wa Mungu, simama katika uwito ambao Mungu alio nini? Aliyokupa.
Aliyokuita.
Na lazima uelewe kwamba huyu anavyoitwa ni tofauti na huyu. Kila mmoja ana unique, kama vile fingerprint ni la kwako peke yako, na ndivyo ilivyo call ulio nayo. Na ndio maana Paulo anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha wanani? Watakatifu, hata kazi ya huduma ifanye nini?
Watakatifu.
Itendeke, na sisi sote tukafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Tendeke.
Yaani hapa tulipo tunaendelea kukua. Hatujafika bado, tunaendelea kukua. Ulipoisoma Biblia mwaka jana, mwaka huu iko tofauti. Tena unagundua ulifanya makosa makubwa sana kwa familia yako. Ulivyoisoma mwaka jana, ulivyoisoma mwaka juzi, kila mwaka ukifika neno linafanya nini?
Unafanya
Linajiongeza, linajiongeza, linajiongeza.
Oh, Jesus.
Kwa nini lazima tufike kwenye eneo? Sasa kikubwa, heshimu huduma ya mtu mwingine, alafu stick with your call.
Amen.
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 Yesu aliomba maombi yake mazuri, utasoma mwenyewe kwenye ile John 17, ana mistari ile 20, 21, anasema Baba, naomba hao walionipa wawe umoja kama sisi tulivyo nini? Umoja. Ili ulimwengu upate kujua mimi nimewatuma.
Amen.
Sasa mfano, karibu Bishop, njoo, njoo. Sasa mfano mimi hapa na Bishop, haleluya, tukiwa kitu kimoja, kuna jambo ambalo, kuna hii kitu ambacho wamepewa mimi sina, na kuna kitu mimi ninacho huyu hana.
Amen.
Lakini tutakapokuwa pamoja, huyu atakapotumika hivi na mimi hivi na hivi, dunia itaelewa.
Exactly.
Mbona hawa watu ministry zao ni tofauti, lakini bado wanapendana na kuheshimiana.
Amen. Amen.
Sasa kwenye hizi ministry mbili sasa kuna kitu kimoja. Huyu kuna neema Mungu amempa. Neema aliyompa anaweza akaanza kupata kushika hela mapema sana.
Oh my God.
Lakini mimi neema niliyopewa nitaishika hela kwa miaka 10 ijayo. Sijui unanielewa hapo? Hii lazima uelewe. Ndio maana we kama Mungu amekufanikisha fedha, usijaribu kumcheka yule asiye na nini? Na fedha. Kwa sababu mfano huyu anahubiri prosperity na mambo mengine yote ataenda. Mimi nimetumwa kufundisha uvumilivu na utakatifu.
Na utakatifu.
Hii Sadaka hakunaga hapo. Kwa sababu unapozungumzia uvumilivu na utakatifu, unawagusa wenye hela ambao wana matatizo yao kidogo kidogo.
Hakuna na utakatifu. Thank you. Oh, yes. Thank you.
Wale watatoa pesa kwa huyu anayewatia moyo. Oh, haleluya, Mungu atakulinda. Na naona kesho unakwenda kupata kitu kikubwa zaidi. Haisha, unakwenda kuishi. Yani maneno atakayozungumza yule, hata kama alipanga kutoa pengine 10,000 anatoa 100. Kwa sababu amepata nini? Moyo. Sasa matokeo yake ni nini? Mimi ambaye nimeitwa kuhubiri utauwa, unyenyekevu na utakatifu, maisha yangu nayaona yako chini, naamua kubadilisha ujumbe na copy na kupaste. Na ndio maana unakuta kwamba watumishi wengi sasa wana copy na kufanya nini? Na kupaste. Sasa kama hapo tulipo kuna wahubiri 10 katika mji huu, wote tunahubiri ujumbe wa aina moja, ina maana kuna original moja na photocopy 9. Revival haitashuka. Waganga kienyeji watawatesa watu wetu. Hebu nikuulize swali, huu ujumbe unaohubiri kila siku umetoka juu au umeuchukua umekopi na kupaste? Alafu unakutana na wengine wanakudanganya. Oh, hallelujah. Naona revival ni kubwa kila sehemu, ujumbe wa aina hii moja moja. That's not true. Hauwezi kutoka ujumbe wa aina moja. Kwa mtu unayemhubiria hapa City Center na mtu ambaye unamhubiria kwenye kijiji cha mama yako, message haziwezi kufanana.
It can't.
Unapomkazania huyu mtu wa mjini, you have to pay your tithe. Nini na nini, kwa sababu ni mwisho wa mwezi yanakuja mahubiri yote ya tithe and offering. Utayafanya hayo kijijini wakati wanangojea mavuno.
Haiwezekani. Oh my God.
Hello? Yanahitaji mavuno. Huu ni wakati wanalima, wanapanda mazao. Utahubiri tithe and offering, inafanya kazi. Hiyo inafanya kazi Nairobi, mwisho wa mwezi na mwanzo nini? Wa mwezi. Je, hawa kijijini tuwaache?
Oh my God. No.
Hello? Sasa pale ndipo inapotokea mtu pengine amewekwa eneo fulani, alafu akaona anachelewa kufanikiwa, anaamua kuja mjini kama Yohana Mbatizaji, ndio haya anakata.
Oh my God.
Lazima uelewe eneo uliloitiwa. Yohana aliambiwa, bwana utakaa kwenye nyika, alafu your food will be locusts and what? And honey. Na akapewa mpaka uniform, utavaa ngozi na singa ya nini? Ya ngamia. Jamaa aliishi vizuri kama na alikuwa bouncer. Lakini kuna siku alikuja wapi? Town. Na wewe ukiwa nabii, unabii utatoa tu. Mahala popote mtu ambaye amepewa prophetic grace akifika popote anaona kinachoendelea.
Anaona. Thank you.
Anaona kinachoendelea. Ni tofauti na gift of what?
Anaisema.
Gift nani ya prophecy. Gift ya prophecy na ofisi ya prophet ni vitu viwili nini?
Tofauti.
Tofauti. Hapo nazungumzia prophet.
Thank you. Thank you.
Akiingia prophet mahala popote, hahitaji kuzungumza, sema amina.
Ah, na ujumbe.
Akikuangalia tu anaelewa.
Oh my God.
Sasa tatizo, prophet akienda kwenye sehemu ambayo sio ya kwake, lazima azungumze anachokiona.
Yeah.
Maana macho yako yana uwezo wa kuona deeper.
Thank you.
Na ili tuweze kufanikiwa, lazima maprofetesi wapatikane katika nchi. Lazima maprofeti wawepo.
Mantarababorianda. Thank you.
Hello? Ndio maana we need to love one another. Prophet, sema prophet. Wala hahitaji kwenda kupiga magoti kuuliza, kwa maana ile ni ofisi yake.
Yeah. Yes.
Ni tofauti na karama ya prophecy.
Yes, you are right.
Prophet ni mtu ambaye achana na watu wanakuambia mimi ni mtume na nabii na mwinjilisti. Una promote imekuwa Coca-Cola hiyo. Let the people promote you. Let the people understand the ministry which you have. Usiweke hiyo sio title.
No.
Prophet ni mtu ambaye anasalimiana na mtu namna hii, anaelewa each and everything.
Exactly.
Hiyo ndio tunataka lazima itokee Afrika. Watu watakaoweza kusimama, sema amena. Prophet.
Ni mtu ambaye anasimama, anajua anaongelea jambo gani.
Thank you, Lord.
Na unaweza ukazibeba ofisi zote, unaweza zote.
Yes.
Ukawa apostle na kwa sababu maprofeti wapo na Mungu akachomeka na ile. Na uwezo ukajiita wewe ni apostle wakati unahamisha watu kutoka kanisa la mwenzako kuleta kwako.
You can't. Oh my God. Thank you.
Apostle ni mtu ambaye anaanza from scratch na anapandisha, anaweka msingi.
Thank you.
Yeye kazi yake ni kujenga ufalme, not shifting the kingdom.
Oh, yes.
Mimi nikija hapa nikiwachukua waumini wa huyu wanaambia kwangu eti naona nafanya no, hapo sijajenga ufalme, nimeshift the kingdom. Na sisi hatujaitwa kushift the kingdom, tumeitwa to build the kingdom. Huna haja ya kuumia unapoona mwenzako anainuka. Huna haja ya kuumia na kuwa na wivu mwenzako anapokuwa na pesa, kwa maana hujui hiyo pesa amepewa kwa ajili ya nini. Inawezekana wewe ungepewa hiyo pesa ingekupeleka pabaya, ungetuma tamaa zako, lakini yeye kuna mission ambayo amepewa.
Thank you.
Hasa hebu tafuta mission uone kama Mungu atakupa provision.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Penye vision ndio pana nini? Pana provision. Tunachotaka leo tuwaone watu watakaosimama kama maprofet, yani wifi zao ziko juu kwa juu. Akimwona mtu tu dakika mbili anaongea, wewe ni 1 2 3.
Yes. Thank you. Thank you.
Yani katika kila jambo tuende kwa practical. Sijui unanielewa nasema nini hapa? Nitawapa mfano mmoja alafu niondoke, maana hapo nje ya somo langu, lakini sitaki nionekane kama ni mtu nazungumzia theory. Mimi napenda kwenda kwenye practical. Siku moja nilikuwa nimetulia, Mungu akaniambia, Dunstan, ondoka kwenye theory, nataka practical.
Thank you.
Kwa maana muda ambao uliobaki ni mchache sana.
Thank you. Thank you.
Muda uliobaki ni nini? Ni mchache. Na alafu akasema kwa mtini jifunzeni. Na mtini ni taifa la Israel. Mimi siangalii Amerika, siangalii Ulaya, siangalii, naangalia wapi? Israel. Kwa mtini jifunzeni. Unapowaona watoto wa Ibrahim wanaamua kuwa kitu kimoja, kuondoa tofauti zao, elewa rapture inakaribia. Na wote mnaelewa Ibrahim alizaa na nani? Na Isaka. Alizaa na Sara akampata mtoto Isaka. Alizaa na Hajir akampata mtoto Ishmael. Na alipokufa Sara alizaa na Ketura, alizaa watoto 6 waliotoka kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahim. Na sisi tulichostadi zaidi ni kutoka kwa Ibrahim akaja nani? Isaka. Alipotoka Isaka pale akaja nani? Yakobo. Yakobo alikuwa na pacha mwenzie anaitwa nani? Esau. Walishindana kwenye mambo ya inheritance. Sema amina. Esau akaenda kuoa kwa kina Ishmael. Hakuhesabiwa tena hapa. Tutamwangalia nani? Yakobo. Akazaa watoto 12. Kupitia wale watoto 12 ndio wale walio kwenye kipande cha taifa la nini? La Israel. Sasa hao watoto pamoja walikuwa na matatizo yao mengi wao kwa wao. Haleluya. Kwa sababu hata kwenye tumbo la mama yako, mtoto ambaye anapendwa sana na mzazi unakuta anachukiwa na ndugu zake.
Ah, kabisa.
We mwenyewe ni shahidi. Sasa hao watoto wamezaliwa, wametoka kwenye kiuno nini? Kimoja. Leo hii wamekuja kuelewana. Sema amina. Hapana, hebu tuanzishe kitu kinaitwa Abraham Accord. Baba yetu sisi ni mmoja, tugombane nini? Ndio wale watoto waliotoka kwenye kiuno cha Ibrahim. Sizungumzii kiuno cha kaka zake Ibrahim. Sizungumzii watoto wa Tera wote waliotoka kwenye kiuno cha Ibrahim wakaamua kutengeneza kitu kinaitwa Abraham nini? Accord. Na ndio maana unaona Iran iliamua ipige Saudia, piga Kuwait, piga nini? Kwa sababu wale wote wametoka kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahim. Sasa hilo sio somo langu, nimekupa hapo ili kupanua akili. Kupanua nini? Akili. Na utakapoona hayo yote yanakwenda kutimia, Hawa watoto walitoka kwenye kiuno cha Ibrahimu hawa watakubaliana kwa mfumo mmoja. Sema amina. Hekalu la Suleiman lijengwe. Hapo sasa, hapo ndio patakuwa na kazi. Unafahamu, lazima ukae na kuielewa Bible. Usipoielewa vizuri Bible, ujaribu kusikiza tu CNN na haya mablogu mia, hawaelewi. Sisi ndio wanazuoni, sisi ndio wale wataalamu, unaangalia maandiko, what is going on? Nini kinachoendelea? Mafuta tu yamepanda bei, uchumi umefanya nini? Umeshuka. Njaa kamili haijashuka. Na Yesu alisema mtakapoona amani Yerusalemu, mwenye akili na akimbilie wapi? Milimani. Na ole wake mwenye mimba siku hiyo. Maana ndani ya nchi ya Israeli kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani na kuna wale Zionist Yuda ambao wameamua kusimama na maandiko ya Taurati. Ndio maana hata leo ukienda kuiji Israeli utakuta dhambi ziko nyingi tu. Wapagani wapo pale. Na Mwisraeli hata siku moja hapiganagi vita vya kidini. Kwanza haitaki dini yako unayosema. Yeye anajitinda vile vile tu, anamngojea Masia. Sasa nimekueleza hivi kukupanua kidogo akili. Alafu na mwenyewe ukienda kuomba Mungu na kutumia maandiko, mbona utaitwa mwenye hekima? Hakuna jambo linalotokea kwenye dunia hii ambalo mbingu halijatoa maelekezo. Hata hizi sifa zote ambazo watu wanazitoa, sifa zote, sijui Urusi ana nguvu nini. Urusi Gogu na Magogu kuna wakati wake, lakini si leo. China kuna wakati wake, si leo. Amen. Hii European Community kuna wakati wake, si leo. Lakini wote tunaelewa Israeli itakapokuja kushambuliwa na dunia nzima, watapigana mpaka ile pumzi ya nini ya mwisho, na kisha watakimbia kwenye Magedon. Wakianza kupambana ndipo ukombozi wao unakuja. Hivi ni vitu ambavyo viko very clear, lakini kwa sababu dunia yetu imekaa na watu wapagani wengi hawaelewi hicho kitu, unakuta inavuruga vuruga tu, inavuruga vuruga tu. Lakini sisi wanazuoni lazima tuelewe maandiko, tupekue maandiko. Ni nini kinachoendelea duniani? Kwa nini mafuta yamepanda? Alafu huyu kwa nini anakuja hivi na hivi, hivi na hivi? Uwezeo. Hebu nirudi kwenye wito wako wewe. Amen. Uko kwenye ofisi ipi? Enendeni kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Wito wako ndio kuonea wivu watu wengine. Kuonea wivu watu wengine. Nakumbuka miaka 35 iliyopita, rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja, ni kijana mwenzangu tumekuwa, alianza kupata gari kabla ya mimi. Na alileta gari tukamshukuru na kiliombea kabisa, asante Mungu kwa muujiza, lakini moyoni naumia, sitaki, kwa nini amepata yeye? Hii nazungumza kabisa. Mungu akaniangalia tu kwanza akusema na mimi. Baadaye imekwenda imekwenda, akaja, alikuwa ananipa lift, lakini yani sipendi, lakini napanda. Siku moja alikuwa anasafiri kwenda sehemu fulani, akaja akaniaga, nikamwombea, namuombea aende salama, lakini ndani ya moyo wangu nataka apate ajali. Nasema kweli. Na hapo ndipo Mungu aliposema, Dunstan, usipo appreciate hii na kuniheshimu mimi, hautachomoka popote. Nikatubu kimya kimya, na mpaka leo hajui kama nilikuwa naumia mimi, hajui. Niliitunza kwa sababu ilikuwa inanipa aibu. Aliniambia uwezo ukapata hiyo gari, sema amina. Kwa mwendo huu uwezo ukapata, na sio kupata tu, nitakuua katikati, sema amina. Nikasalenda, nikaendelea, na Bwana baadaye akanifungulia milango. Na kueleza hivi ili kukutoa wewe kwenye chuki na wivu usio na sababu, hautakujenga. Simama katika huduma ambayo Mungu aliyokupa. Aliyepewa vingi atadaiwa nini? Vingi. Na neema itasimama na wewe. Na kama ukisimama kwenye huduma, kuna mambo mengi yatatokea, mambo mengi sana. Mfano kwenye hii prophetic ministry, huduma ya kinabii, huduma ya nabii, Hii si mambo ya kupambisha pambisha, kupiga rangi, no. Itafika kipindi hao waumini tunaongoza watakuja siku moja kwako na kusalimia, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu, nina shida, nieleze shida yako. Hapana, nieleze kama unajua. Watazungumza kama Nebukadreza. Na ninaomba Mungu waumini wako waje kama Nebukadreza alivyouliza wale waganga na wachawi, nielezeni ndoto yangu, alafu ndio nitajua mnayo tafsiri. Ndio kizazi tulicho nacho leo. Ninawaambia kama hujakutana nacho utakutana nacho. Yaani anakuja kabisa, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, naomba huduma kwako. Mwanangu na nini? Mtumishi wewe unajua. Wewe nieleze tu ninachowaza alafu niombe. Na sadaka ameificha nyuma mpaka umweleze. Ndio kizazi kinachokuja hiki. Sijui kama mnanielewa nachosema nini hapa. Ni kizazi ambacho kibishi na kinataka kuelewa ukweli. Amen. Sio tofauti na kizazi kilichopita cha baba zetu, akifika kwa mtumishi wa Mungu anatetemeka tu, anajua kila kitu kimeishia. No, hiki kizazi kinachokuja wameenda shule, wana sayansi, wengine ni maloya na nini, wengine ma accountant. Unaona? Wanataka facts. Hello? Lazima ifike uweze kuelewa. Mungu atupe akili kubwa.
Amen.
Mungu atupe akili nini? Akili kubwa. Ndio maana hata Mungu mwenyewe ukisoma mwenyewe katika ile kitabu cha Kutoka ile sura ya 35 kuanzia mstari 30, na nukuu, naomba unisikilize, na nukuu. Mungu anasema kwamba aliwaita watoto wa Bezaleli mwana wa Huri, akawajaza akili, hekima, amen, na ujuzi wa kufanya kazi ya kila nini? Kila aina, kila aina. Kila aina aliwapa akili. Na hiyo sisi huwa hatupendi sana kuizungumzia sana. Amen. Hebu nisomee ndani mtumishi pale. Naomba pale some kidogo, nisomee pale.
Kutoka 35 kuanzia mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
Kazi ya ustadi ya kila aina. Hivi vitu vinakwenda na brain. Sasa nini kuweze bishop? Amen. Mimi nakuja kwako, ambia mtumishi wa Mungu nataka niende China nikafanye biashara na nini. Alafu ndio nasema, oh, ninaona kuna ajali huko. Inabidi tu ushughulikie kuchukua samaki hapo Kisumu ulete hapa. Ni tofauti kabisa. Huyu akili yake ni kutoa mapepo na nini, lakini masuala hayo yanataka watu wenye big thinking. Kama mtu anakuambia kuna ajali akueleze ni flight ipi itapata ajali. KQ number 44, unaachana na hiyo, unapanda ndege nyingine. Kwa nini unaingiza fear mbele za watu? Kwa nini unaingiza fear? Inatakiwa hata ukimsalimia mtu namna hii uelewe. Haleluya. Mimi naomba hiyo prophetic grace ishuke kwenu.
Amen. Amen.
Nasema prophetic grace ishuke kwenu.
Amen.
Ni mfano ninapomwona dada yangu huyu, hebu njoo dada yangu. Haleluya. Mimi nitakapofika nyumbani kwa dada yangu huyu, ninajua nitakula vizuri sana. Kwanza ni mpishi mzuri sana. Akikaa jikoni, taste yake ya chakula ni awesome. Ila hapendi kukaa kaa sana jikoni. Yaani umwambie nenda rudi, ila akikaa jikoni, taste yake upikie chapati nini, nakwambia kabisa hutakwenda kwenye hoteli aina yote. Hii ni grace. Ndivyo sivyo?
Ndivyo, kweli kabisa.
Hivi unanielewa ninachojaribu kusema hapo? Mimi naomba hiyo grace ndio imepungua kwenye kanisa. Hivyo ni vitu vya kuweza kuvielewa. Umeona? Sasa yeye, je, umeniambia mapishi yako, umenieleza kila kitu? Hapana. Lakini hapendagi kukaa jikoni. Anakaa once in a while.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kanisa linahitaji majibu.
Unaelewa nasema ni kanisa linahitaji nini?
Majibu.
Majibu. Na hata kama Mungu anakuonyesha jambo la mtu ambalo liko very sensitive, huwezi ukalizungumza open kwa sababu kuna watoto na kuna watu aina mbalimbali.
Yes.
We must be wise. Leo unakuta watu wanahubiri tu, fulani ametoa ushuhuda, ndio hivi na hivi, huyu alikuwa hivi, amesujia amefanya malaya, amefanya vitu vya kijinga kabisa. Hatukuitwa sisi, tumeitwa kupeleka habari njema.
Amen.
Habari nini? Lazima kanisa likue kwenye upande wa elimu.
Amen.
Yaani elimu yetu lazima iwe juu.
Amen.
Tunawazidi waganga kienyeji, tunawazidi wachawi. You keep. Unaweza kukutana na mtu sawa, ana tatizo, ameombewa kwa muda mrefu sana. Haina maana wewe maombi yako ndio makubwa kuliko ya wale walioomba. No. You need to understand, to discover the source. Na ile source ni kwamba Mungu anaweza akakaa na wewe akupe source. Huyu kaombewa na watumishi 10 hajapona, anakuja kwangu, ni kwa nini? Na wale watu walitumia jina la Yesu. Wewe unaenda kwenye source, na ile source ukishamaliza tayari, lakini wale watumishi wote lazima wape respect.
Amen.
Sio kwamba wewe una nguvu nyingi kuliko wale wengine. Kwani hizo nguvu zinapimwa kwa kilo ngapi? Hiyo nani? Hakuna mwenye nguvu nyingi. Mponyaji ni nani? Amen. Yeye amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Inawezekana huyu ameomba lakini hakujua nini source.
Source.
Kuna siku miaka kama 30 iliyopita nilikuwa sehemu fulani karibu na Lake Victoria, nikakutana na mama moja alikuwa anasumbuliwa na kansa ya mfuko wa nini wa uzazi. Alikuwa ana bleed sana. Wakamleta, nikapiga maombi, yani nikajua hiyo lakini nilivyomaliza maombi hakuna kilichotokea. Na nyie watumishi mnaelewa, ukishaomba mpaka mwisho kabisa huna cha kuongezea. Hata akija tu nani, mwambieni maombi huyo, ampe mafuta anywe mara 7, yani unampa condition nzito. Wewe una escape. Unaelewa, unapomwombea mgonjwa ukishindikana, utaendelea tena kwa sababu unakuwa umetoa ile yote. Hata akija kesho yake, mama amekuja, safi, usio na wasiwasi, kaa hapo madhabahu, unaambia vijana wanaimba imba nyimbo na kuendelea, kwa sababu wewe ulishakwangua kila kitu. Unaona, sasa ukishaona umekwangua kila kitu hakipo, unahitaji upate revelation. Hello?
Hello.
Haina maana kila jambo si tunaweza tukaomba likapata kibali. No. Kila jambo. Sasa yule mama alikuja, nilipiga maombi nikawa nimeyamaliza yote. Nikamwambia tuje kwenye crusade jioni, sawa. Kesho yake kaja. Naambia usiwe na wasiwasi, Mungu atakuponya leo, kesho au kesho kutwa. Lakini alitokea binti yangu mmoja katika huduma akaja akaninong'oneza, nani mtume, huyu mama miaka kama 10 iliyopita aliua mtoto akamweka kwenye gunia, alafu akaweka na jiwe, amemtupa kwenye Lake Victoria. Unaona, na hiyo dhambi imefika mbele za Mungu, hawezi kupona huyu mpaka hilo jambo lifanye nini liishi. Nikashtuka. Sasa mimi mtu mzima nitaanzaje kusema hilo kama sio kweli? Sijui unaelewa hapo. Kama sio nini Kweli itakuwaje?
Kweli.
Maana kwanza nitaka kwenda nikaona huyu mtoto asije kama amenibamiza, inawezekana sio kweli hii. Nikamwambia, sikiliza mwanangu, wewe ni mtendakazi pamoja na mimi, ninakutuma nenda kaongee naye. Sema amina. Binti naye akaongea na yule mama. Nimekuja hapa, nimetumwa na mtumishi wa Mungu, ameniruhusu niongee na wewe. Unakumbuka miaka 10 iliyopita? Unakumbuka yule mtoto anayetafutwa kwenye kijiji kizima? Ulimuua, ukamweka kwenye gunia, ukamtupa kwenye Mungu. Hata kabla hajamaliza, mama yule amelala, analia, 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 anaomba msamaha. Na mimi nikaingia haraka haraka, sema amina.
Amina.
Haraka haraka.
Nikasema oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Niliingia haraka haraka ili nichukue credit. Lakini aliyezungumza ni nani? Yule binti. Tumefika pale, amesimama, ameinuka, ile damu imekata, kansa yote ikaondoka. Lakini ukweli nataka nikuambie, sema amina.
Amen.
Yule binti alijiondokea, sifa zote nilibeba mimi, sema amina. Lakini mimi sikuona. Yule binti mpaka nikamwona ni hatari. Nikawa namchukua natembea naye, akawa kama ndio antena, sema amina. Antena. Sio kila kitu unaweza ukaonyeshwa. We need to love one another.
Amen.
Mimi naamini katika hii Foundation Men Generation tutasaidiana vitu vingi sana.
Amen.
Because Foundation of Men Generation is not a church. Hallelujah.
Amen.
Hii ni movement ambayo itakwenda kubadilisha na kuwasaidia watu.
Amen.
Alafu tutakuwa tuna share mambo fulani fulani. Amen. Wakati mwingine inaweza kawa wakati mwingine wewe na mwenzako hamuelewani, sema amina. Ukienda kueleza watu wengine unaona mambo yanakwenda hivi. Kwa sababu mke wako vile vile lazima awe na sehemu ya kubrief. Lakini kama wewe unasema wewe mtumishi wa Mungu na wewe ndiye Mungu kila kitu, matatizo yake yote anamweleza Mungu tu. No, lazima uwe na covenant brother ambapo mwenzako atakwenda kueleza ukweli wako wote, alafu mnarekebisha huduma iende vizuri.
Yes.
Usipomruhusu mkeo sehemu fulani kutoa malalamiko yake, atakufa kwa pressure. Wewe umemwekea sharti tu, nisisikie mambo ya ndani. Horapashapa. Waka mama unaona anaumia tu. Anaumia tu, anaona kama ni adhabu. Na wamama wengi sana, wake za watumishi wako prison. Vile vifungo vya nje vile. Unamuona hata ana smile hivi lakini hana raha aina yoyote. Haelewi chochote. No, ile si mzuri kabisa ile. Ile si mzuri. Zunguka uone wenzako wanavyoishi na wake zao. Zunguka uone watu wanavyoishi na waume zao. Sasa kama unataka mambo makubwa, yani mfano kwenye mimi namuomba Mungu kwa ajili yako afungue antena.
Amen.
Alafu hata ukiona Mungu anakutumia, sema amina, anakutumia for the sake of his church. Sio kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana Mungu anasema mmepewa bure toeni nini?
Bure.
Mmepewa bure toeni bure. Ninayo habari njema kueleza watumishi wote ambao mnapita kwenye vipindi vigumu. Mungu atakupa surprise.
Amen. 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 Amen.
Na hakuna kazi nzuri yenye heshima kama kazi ya Mungu. Unaweza ukastruggle mwaka wa kwanza, mwaka wa tano umepita, unaonekana vipi, alafu kuna siku tu utakwenda kumhudumia mtu, sema amina.
Amen.
Huyo mtu sasa ana magari matatu, ana nyumba karibu 10, ukamhudumia pengine figo au nini, ukapata nyumba moja na gari hapo hapo, na maisha yako yakachange hapa mjini.
Amen.
Sijui unanielewa nasema hapo?
Amen.
Ndio maana mimi hata nikiona kama mtumishi yote wa Mungu, Mungu amembariki, amekuwa na pesa, halafu anaringa eti yeye ni tajiri, namuona ana matatizo ya kufikiri. Kitu ambacho umekipokea kwa maombi, sio kwa professional, hutakiwi kujivuna nacho.
Yes.
Anybody can have it. Anybody can have it. Sijui unanielewa?
Amen.
Yaani mimi leo niwe na majumba, niwe na mali na nini, lakini yote nimepata kupitia nini? Maombi ninayoomba. Kwa nani atashindwa kupata hiyo neema? Na sio kwamba umepata kwa sababu wewe ni una profession fulani. Uliombea tu mtu akakuamini. Haleluya.
Amen.
Akaamua kubadilisha maisha yako. Vitu vyote ambavyo umepata freely from God kinaweza kikashuka kwa mtu yoyote wakati wowote.
Amen.
Ndio ule ushuhuda tumeusikia hapa. Usije ukamdharau mtu, ujui mbele atafanya nini.
Amen.
We need to respect one another. Tunakwenda na zile season. Hasa mfano kwenye mambo ya ofisi ya prophet, ile ni huduma kamili. Na nataka nikueleze ya kwamba inawezekana hiyo kitu unacho, lakini kwa sababu hujaenda kwenye training huwezi ukajua.
Yes.
Ndio maana vitu kama hivi tunapokuwa na zile kozi ndogo ndogo zetu, unajua
Mm. Mm. Mm.
Elisha kama asingetembea na Eliya asingejua kile kitu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati Eliya ametwaliwa, maana yake alisema naomba sehemu mara saba ya roho zako. Eliya alimwambia umeomba jambo gumu nini? Lakini ukiniona ninakwenda. Kuikata hiyo hadithi alichukua jacket. Lakini pamoja na kuipata ile manto alishindwa kuvuka mto Jordan. Alishindwa. Ikabidi amuite Mungu wa nani? Wa Eliya. Mungu wa Eliya uko wapi? Akashinda. Lakini alipoelimika kule mbele na kumwelewa Mungu, hakumuita tena Mungu wa Eliya. Mleteni Naamani aje kwangu, naye atajua yuko nabii katika Israeli.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Sasa ile tunakwenda kwa kukua. Tunaenda kufanya nini?
Kwa kukua
Alimwambia mleteni Naamani atajua yuko nabii katika nini?
katika mm.
Israeli. Antena yake ilikuwa na nguvu isiyo ya kawaida.
Mm.
Ninasema hivi, hautatumia tena care of kwenye maisha yako, bali Mungu ataongea na wewe ana kwa ana.
Amen.
Lakini hata akiongea naye ana kwa ana, humble yourself, kwa sababu kwa kitu hujapewa kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya wote.
Amen.
Alafu uzuri kwenye hizi 9 gift of the Spirit, Mungu amesema when you desire, yeye anakupatia. Huna haja ya kujisifu kwamba mimi ni wa maana kuliko mtu yoyote. Hapana. The more God is using you, humble yourself, na utaona neema kubwa sana.
Amen. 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 Mm.
Ndio maana nimewaambia kwamba kuna ofisi ya nabii na kuna karama ya nini?
Mm. Ya nabii.
Karama ya nabii, mtu anatoa hapa, mwingine anakwenda hivi, anaenda hivi, unaweza ukazijaji. Lakini ofisi ya nabii, ile ni kubwa sana.
Mm.
Hata kama Mungu amekutuma ujumbe kwa mtu unaupeleka, anaukataa, hauna haja.
Mm.
Unampa tu ishara. Kuna ishara hii na hii. Amen.
Yeah.
Na utajua kuna mtumishi wa Mungu Kiambu.
Mm.
Unamaliza ugombani na mtu.
Mm.
Kwa nini unapeleka ujumbe alafu unakuwa mkali, unagombana wa kwako?
Yeah. Mm.
Ule sio kwako. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye foundation of many generation, ni kwamba hapo kila mmoja ana dream yake.
Mm. Mm.
We need to help one another.
Yes.
Ili hata kama watoto wetu wanapokwenda kuinuka na vipawa vya hali ya juu, inabidi tunawalinda wasianguke katikati. Huwa ninaona uchungu sana anapoinuka mtumishi kijana ana nguvu na anakuwa cloud puller, alafu baadaye unaona in 2 years, 3 years hayupo. Hapana, ile ni hasara kubwa sana kwenye ufalme. Ni hasara kubwa. Na wala usifurahie anguko la mtumishi wa aina nini yoyote. Unapoona watoto wetu wanainuka kwa huduma za hali ya juu, tusiwaonee wivu, tuwatie nini moyo, alafu tunawapa mafundisho ya kuwalinda ili waweze kuliishi neno linavyotakiwa.
Mm. Mm.
Tumepoteza watu wengi tu, sijui hapa Kenya, lakini mimi nimeona Mozambiki, nimeona Tanzania, vijana wanainuka. Ni kweli wanainuka, kwa maana Biblia inasema kwamba ninawapenda vijana, wana nini? Wana nguvu, lakini hawana ufahamu.
Wana nguvu. Mm.
Hata sisi tunaofahamu ndio tunawalinda.
Mm. Mm.
Naambia pana, hapo mwanangu usifanye hiki, hapo usifanye hiki, usifanye hiki. Tunachochea kile, tunachochea. Lakini kama mimi nitaona kuna vijana wameinuka wanafanya mambo makubwa, wao ni cloud puller, alafu na mimi nataka niwe cloud puller kama no. Hii kazi ya Mungu ni sawa sana na mbio za relay. Unachukua kijiti ya 100 meter, unamkabidhi mwingine, anakwenda 200, unampa mwingine 300, ndipo rest atakaposhinda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi tunataka mtu amalize mwenyewe zote 400 what mita. Maono haitakwenda, revival haitakwenda.
Yes. Mm.
Ukiona vijana wanahubiri, wewe ulikuwa ni mhubiri, unahubiri, unaruka, unafanya mambo makubwa, lakini baadaye wanakuja vijana wengi wanahubiri, usishindane nao, unarudi nyuma, unakuwa mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Sema amina.
Amen. Mm.
Unaendelea kulea ile kanisa, na ukiona wanakuja wachungaji wengine ambao wana nguvu na hekima, unahama hapo, unakuwa mwalimu, na nobody can beat you.
Mm. Mm. Mm.
Maana mwalimu anakwenda na experience, haendi na vitabu vinavyokwenda.
Mm. Yes. Mm.
Mwalimu anakwenda na experience.
Experience. Mm.
Haina maana wewe umechuja, no.
Mm. Mm.
Ile potential ambayo Mungu aliyokupa unawapa watu experience.
Mm.
Ambapo hakuna kijana atakayegusa experience yako.
Mm.
Umetembea na Mungu miaka 20, miaka 30. Huyu kijana wa miaka 5 atakuzidi kwa experience?
Ah, ah.
Hawezi kuzidi experience.
Mm.
Mwalimu mzuri ni yule ambaye ametembea na Mungu, amepita kwenye majaribu aina mbalimbali, alafu akafanikiwa.
Mm.
Sijui unanielewa hapo?
Mm.
Kwani tuna vijana wangapi wamesoma vizuri, wamesoma business administration, wamesoma mambo ya miradi na nini, wamemaliza vyuo vikuu, lakini biashara hawawezi. Lakini unakutana kuna mama mmoja amesoma elimu ya kawaida tu, lakini experience yake ya huduma, kazi yake inafanya nini?
Nani?
Inakwenda na biashara yake inakwenda juu. Experience ni kitu kimoja muhimu sana. Sasa usiwe na wivu. Alafu uzuri wa walimu sasa hawatumiki na miracle. Walimu hawahitaji miracle. No. Wanachuka na revelation ambayo hata mwinjilisti anayefanya miracle hawezi. Sijui unanielewa hapo?
Amen.
Mwalimu haendi na miracle.
Mm.
Unakuta kila andiko anatoa tu nini? Revelation. Wanakuwa na nguvu kama nani? Apollo.
Mm. Mm.
Mwinjilisti anaweza akatumika na miujiza, lakini mwalimu tofauti. Mwalimu anaweza akamwona mtu ametenda dhambi kabisa hivi, anasema hiyo sio pepo, ni lack of teaching.
Mm. Mm.
Lack of teaching.
Yes. Mm. Mm.
Lakini mwinjilisti anasema ni pepo hili.
Mm.
Hili ni pepo. Tena hii roho ya uzinzi imekuja mpaka madirishani humo. Achana nayo. Lack of teaching. Ukiona mtu anapiga waifu wake, anamnyima chakula, mgomvi mgomvi, mwalimu anasema anahitaji mafundisho huyu, jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Mwinjilisti anasema nakemea pepo la ugomvi. Sasa litaondoka, litarudi tena, lazima anahitaji mafundisho. Na wazee wangu naomba muwe walimu, sema amina.
Amen.
Mwalimu yeye anasema kabisa huyu mtu anahitaji nini? Mafundisho. Hata akiona manabii hao wanatabiri vitu vya ajabu, anasema baba, huu nabii bado ni mchanga huu, sema huu hawezi ukafanya kazi.
Amen.
Maana anakaa namna hii, anaona kuna damu, damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika, ambia tulia kidogo, itamwagika hii damu, sema amina. Kwa sababu tunahitaji sisi tunajaribu kutatua, sema amina, kwa kika A B C D.
Mm.
Tunahitaji walimu kwenye mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Tunahitaji walimu. Mwinjilisti anakuambia kwamba nataka nikuombee utapate pesa, kuna mizimu ya mama yako ndio inakuzuia hela na nini. Hapana. Mwalimu anasema no, huyu anatakiwa afundishwe entrepreneurship. Aelewe wakati, aelewe na majira. Sijui unanielewa hapo?
Amen.
Sio kila kitu ni nini? Ni pepo. Ndio maana Wakristo wengi wanalalamika, nimekuwa kwenye maombi, nimejitoa, nimelala madhabahuni mwaka mzima, nimeombea kazi lakini sina kitu. Huna kitu. Unajua nakwambia hiyo, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako nini? Wote.
Wote.
Ndio maana unakesha kanisani. Sasa ulisahau kutumia nguvu na akili.
Mm.
Anasema umpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako nini?
Zote.
Zote. Nenda kalime akili yako yote, nenda kakope benki, sema amina.
Amen.
Unaweka project.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa hapo? Sasa Wakristo wengi sisi kwenye mambo ya kutumia akili na kutumia nini? Nguvu, huko hatupo.
Nguvu. Mm. Mm.
Sisi tuko kwenye maombi tu.
Mm.
Maombi tu. Na morning glory zote ni kupambana na mapepo. Mapepo. Hayo mapepo ya Mount Kenya yameombewa toka 19. Kwa nini mpaka leo hajaisha? Si lazima mbadilishe strategy. Kila anayekuja tunakemea mapepo ya Mount nini? Kenya. Embe, embe. Yaani mimi nakumbuka nimekuwa hapa Buruburu, nimesoma Buruburu hapa 78 81 theology. Amen. Aha. Na nakumbuka tulikuwa tunaomba tukipiga maombi kabisa katika jina la Yesu mapepo yote ya Mount nini. Sasa kama toka kipindi hicho mpaka hii 2025 hayajatoka, why don't we change the strategy? Sasa hayo ndio matatizo, akili ndogo zinataka kuongoza akili kubwa.
Ehe. Mm, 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 mm.
Na huwa nawaambia hata walimu wa deliverance, jamani tukae pamoja. Ndiyo hii dhambi watu wanairithi kizazi cha tatu mpaka cha ngapi? Cha nne. Ndiyo kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wale wanaonichukia. Sio sisi tunaompenda Mungu. Tunaompenda Mungu hatuko, tumeshakombolewa. Hivi unanielewa hapo?
Amen.
Hata hivi vitu tutakuwa tunabadilishana mawazo. Mimi akija bishop wangu hapa akiniambia bwana, nimekuwa kwenye utumishi sasa, huu ni mwaka wa 20, lakini na hali ngumu nini sana, watoto shule, watoto hivi na hivi, sijui nifanyeje. Umeona, cha kwanza nitamuuliza, sema amina. Miaka 20 iliyopita pesa yako ulipeleka wapi? Kwa maana mimi siamini ya kwamba Mungu anamfanya mtu kuwa maskini. Kuna season na season.
Oh yes.
Lakini wakati mwingine season fulani inapokutokea unashindwa kuweka akiba.
You are right.
Sasa cha kwanza nitamwambia kwanza apologize, sema amina. Ehe, hicho cha kwanza. Kwa sababu vijana wengi sana wanapokuwa hata kama mfunga harusi vitoto bado vidogo, hawana majukumu. Lakini watoto wakishaanza kufika high school ni kitu kingine. Kama hapa wengi hapa mnasumbuliwa na fees za watoto. Na hizi zote mngeweza kuzitatua kwa ile saving mliyoweka. Watoto wadogo namna hii, we kazi yako unabadilisha suti tu, unaenda huko na huko, unazunguka na marafiki, ukizani maisha yanaendelea vile vile. Huwezi kwenda mbele za Mungu ambia Mungu amekuacha. Kwanza huyu akisimama akisema Mungu ameniacha, Mungu anamletea screen. Unakumbuka hela nilizokupa ulipokuwa na miaka 30, ulizitumia nini? Aha, na ulipokuwa 45, okay, tengeneza na mimi alafu tuanze upya, uweke akiba. Wameru, kuna kabila moja Wameru kule Tanzania wana usemi mmoja, wanasema heri kuwa na kichwa kikubwa na tumbo dogo kuliko tumbo kubwa kichwa kidogo.
Tunaomba marudio tena baba.
Nasema hivi, heri kuwa na kichwa kikubwa na tumbo nini dogo, kuliko tumbo kubwa kichwa nini kidogo.
Ndogo ndogo.
Wisdom. Wisdom. Amen.
Amen.
Watu lazima waje kwako kupata maarifa. Mimi naweza nikasema mchungaji huyu amebarikiwa, sio kwa vitu alivyonavyo yeye, ni kwa washirika wake wanavyopendeza.
Amen.
Sasa kama mimi hapa nilipo nitasema nimebarikiwa, nina kila kitu, lakini washirika wangu wanatembea na slippers. Hapana, hatujaenda vizuri. Raha ya mchungaji yoyote anayechunga mbuzi na kondoo ni kuona kondoo wamefanya nini?
Wamenenepa.
Wamenenepa. Na mmoja akipotea unawacha wote, unamfuata yule. Kwa hali hii ni vizuri tuwafundishe waumini wetu juu ya kumtafuta Mungu, tuwafundishe mambo ya entrepreneurship, tuwafundishe vitu vingi vinavyoeleweka. Haya, ngoja nikuudhi kidogo. Mtumishi wa Mungu mpako mafuta, umeitwa na Mungu, sema amina.
Amen.
Biashara unaona ni dhambi, wakati baba yetu wa imani sisi anaitwa nani? Ibrahim.
Ibrahim.
Alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa anauza dhahabu, sema amina. Alikuwa na kondoo nini. Hivi nikwambie wewe, baba yako ni nani ambaye anayekufanya wewe unasema unakaa tu kwenye maombi yako masaa 20 na ngapi na 4, wewe unasema kazi yangu ni maombi tu. Sikatai. Yeremia alikuwa ni muombaji sana, lakini hakuwa na mke.
Kwa hivyo hakuwa na majukumu.
Mungu alimzuia asioe. Wewe una mke na watoto. Usiniangalie kwa huruma, sema amina.
Amina.
Uniangalie vizuri hapo. Yeremia alikuwa ni intercessor, lakini Mungu alimwambia usioe. Na ndio sababu akawa muombaji sana, ili asiingie kwenye majaribu, kwa maana hakuwa mgonjwa yule. Sijui, alikuwa ni mwanaume kabisa lijali, lakini Mungu alimwambia usifanye nini?
Sio.
Usioe. Na yeye ili avuke majaribu akawa intercessor. Wewe una mke na bahati mbaya na watoto wanne. Asiwatunze kwanza sana mtu asiye nini? Amini.
Amina.
Alafu mbaya zaidi, mama ndio namtumia anauzauza maandazi Wewe unashinda tu kwenye nini? Kwenye maombi. Hapana, wewe unalo tatizo kwenye ufahamu. Alafu matokeo yake, kwa sababu nguvu ya uchumi imekuwa ina shida, kazi yako ni kutembelea maofisi. Ukiamka asubuhi umeenda KCB kumtembelea mshirika, una hivi. Ukitoka hapo umekwenda airport, umekwenda hapo unaenda kwa mama fulani fanya biashara, unajizalilisha mafuta. Lazima ufanye kitu.
Amen.
Lazima ufanye kitu. Nasema lazima ufanye kitu.
Yes.
Na hasa kwenye makanisa tunaanzisha huku Afrika ni magumu sana. Kila ukiuliza hapa bishop utasikia alianza kazi yeye peke, yaani yeye ndiye mfadhili, yeye ndio kila kitu.
Yeah.
Kuna miaka ya kupanda. Ninakumbuka wakati ninaanza huduma yangu Tanzania, ilikuwa ngumu sana. Yaani kanisa najenga mwenyewe kila kitu, mpaka mke wangu akasema haiwezekani. Yaani sisi tujenge kanisa tufanye hiki, haiwezekani. Lazima nikamwambia mama, sisi hatuna missionary, sisi ndio wenyewe. Ilimsumbua sana miaka ile ya kwanza, unaona, lakini leo anafurahi.
Amen.
Leo anafurahi. Sasa inawezekana wewe uko kwenye situation hiyo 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 hiyo, lakini mimi nakwambia as long ni wito wa Mungu, Mungu atakupa mlango. Atakuinulia kunguru wa kusimama na wewe.
Amen.
Atakuinulia nini? Kunguru. Mimi nakumbuka wakati nimefika kwenye kipindi kigumu sielewi, Mungu aliwainua watu. Amen. Yaani mtu kabisa, tena ni Muislamu wa swala ngapi? 5. Nilifika nilimhudumia jambo fulani likamchanganya, akawa kila siku analeta lita 2 za maziwa nyumbani. Alafu watoto wangu sinilizao walikuwa wanafatana namna hii. Maziwa ilikuwa ni ngumu sana. Sema amina. Watoto wanashangaa tu, maziwa yanakuja tu, maziwa yanakuja tu, maziwa yanakuja kwa mtu huyu mmoja, na wala si Mkristo. Mungu anaweza akatuma mtu yoyote.
Amen.
Yaani naiona hiyo grace, Mungu anaweza akatuma mtu nini?
Yeyote.
Mtu yeyote. Wakati wa harusi yangu ninahangaika, sina mtu wa kunisapoti hata mtu mmoja. Aitokea muhindi mmoja, yani hawa Asians hawa. Tena nilimhudumia kitu kidogo tu, siku moja ameniona, vipi Maboya, wewe zunguka zunguka, iko shida? Nikamwambia hamna shida. Harusi yangu kesho. Oh, harusi kesho. Okay, njoo chukua mbuzi 7. Akanipa mbuzi. Wakati huo kuna mtu nilikuwa nimempa hela kwenda kununua ng'ombe, alitoroka akaleta kuku. Umenielewa? Jamani, wenye haki wana mateso mengi, lakini Mungu hakuwa na yote.
Amen.
Haleluya. Alafu nikuchekeshe kimoja. Kuna kanisa moja nilikuwa nalichukia sana, yani dhehebu. Katika madhehebu ya kiroho Tanzania, moja nilikuwa ninalichukia sana kwa sababu walikuwa wananisema sema nini vibaya, na mimi nikajenga chuki ndani yao kuanzia juu mpaka wapi? Chini mpaka shirika. Sasa siku moja, hii nazungumzia miaka 35 iliyopita, nikaa nimeenda porini huko sehemu wanachimba mambo ya dhahabu, wanachimba dhahabu porini. Nimekaa kule siku 3, nimefanya fellowship, nimemaliza. Ghafla wakaja wadada wawili, ni matwini hao, nao wanachimba kule. Wakaja wakanitembelea, tukaongea, wakaniletea nini? Gold. Unaona, na pesa juu. Walikuwa wamechimba wamepata, wakaniletea gold na pesa. Waliponiletea ile gold na pesa, nikashukuru, nikawaombea, nikamaliza. Baadaye nikauliza, mnatokea wapi? Wakataja kanisa ambalo ninalichukia. Ndipo Mungu siku zote anaweka muujiza wako kwa yule mtu unayemchukia. Hapo ndipo nilipojifunza mimi, sema amina, kuto kuchukia mtu wa aina nini yoyote.
Amen. Yoyote.
God can use anybody. Alafu njia nzima na kwenda, jamani, hawa watu nilikuwa nachukia mpaka askofu wake namchukia. Alafu leo Mungu ameniaibisha live. Dhahabu nikaweka wapi? Sijui unanielewa hapo.
Mi naomba tuwapende watu wote.
Amen. Amen.
Wana wa Mungu, nikimalizia nataka tu nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kukueleza tu kwamba hizi huduma zipo. Tujaribu kuwa kitu nini kimoja, na Mungu atakwenda kukuinua tu.
Kimoja. Amen.
Mungu kama atakutumia wewe katika miracle, mshukuru Mungu kwa hilo. Na uitumie hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine.
Amen.
Tunakwenda pamoja hapo. Kwenye kila jambo tunalofanya tujaribu kuweka misingi ya watu nini wengi, ili hata kama leo tutakuwa hatupo, watu watazungumza aliyelala kwenye kaburi hili amefanya jambo. Ninapoona wamama hawa wanamtumikia Mungu, nasema jina la Bwana libarikiwe. Unafahamu kwa nini Mungu anawainua sana wamama siku hizi? Wanaume tumemesa. Umeona? Na sehemu ambazo tumemesa ni wakati ule watoto wetu wa kike wanapokuja kuuliza ushauri. Amen. Na wale wanakuwa wazi tu, akifika kwako anajieleza life yake nini yote.
Yo.
Na sijui na wewe emotion zako zinakwendaje. Sema amina. Sasa ili kuwalinda mabinti zetu wawe salama, Mungu ameamua kuinua wakina mama.
Amen. Amen.
Ninakueleza hiyo nilielezwa life. Sema amina.
Amen. Amen.
Kwa sababu binti yeyote akienda kwa mama atarudi salama. Huwa nawaelezaga watu hivi. Wewe ukiona, kwa sababu hakuna mtu ambaye aelewe udhaifu wake. Hakuna mtu ambaye aelewe nini? Udhaifu wake.
Udhaifu wake.
Wewe midhali unaelewa ule udhaifu wako, kimbia. Huna haja ya kufanya ushauri. Sihubiri, maliza kabisa. Kama ushauri peleka sehemu nyingine. Mungu ataona umejitahidi, atakupa grace. Kwa sababu binti anapokuja kwako kuuliza ushauri, anajua anakuja kukutana na Mungu. Na chochote unachosema ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Ukichanganya na vile pale ulivyotoa mapepo, ndio imemmaliza kabisa. Sasa usimfanye kuwa victim. Jitahidi kujionyesha. Ndio maana Mungu anaamua kuwainua wamama. Lakini tatizo la wamama zetu sasa, hawajajua kama wao wameinuliwa kwa kizazi hiki. Yaani wao wamebaki mentality tu ya kuwa jikoni tu, jikoni tu. Amen. Si kama jinsi ilivyokuja leo hii unakuta wanaokuambia wamama kazi yao ni kupika. Hii ni lugha moja ya ajabu sana. Adam kabla alikuwa anapikiwa na nani? Nenda mahoteli yote haya, wapishi wazuri kabisa ni wanaume, wanawake, wanaume.
Wanaume.
Hapana, usijaribu kuunderrate. Kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Sasa wewe ukiwa mtumishi lazima kabisa uonyeshe ule uaminifu. Na sometimes Mungu hawezi akaku-upgrade mpaka ameona umevuka eneo fulani.
Amen.
Unasema, oh, mimi kanisa yangu haikui na niko hapa mjini Nairobi, na Nairobi unafahamu ina watu wengi. No, Mungu hawezi kuleta kwako watu mpaka akuamini. Anasema kwamba mtu haji kwangu asipovutwa na nani? Na Baba. Sasa jenga kuaminika mbele za nani? Za Mungu, ya kwamba kila mtu atakuwa nini?
Za Mungu.
Salama. Halafu kwenye gifts of God lazima ukubali kutumika. Halafu vile vile jitahidi kabisa uwe mwaminifu katika kuzishika sheria nini? Sheria zake. Usiposhika sheria utaumia sana. Watumishi tuko hapo. Hapa tunaongea watumishi tu, tunawekana sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye hiyo Deuteronomy 28 verse 47 and 48.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 na 48. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Amen. Sasa nikuulize swali.
Ikiwa adui huyo anayekutesa ameletwa na Mungu, maombi gani atasaidia hapo? Niambie tu maombi gani? Hata ukileta watu na kusema bishop pokea anointing hivyo, haitasaidia. Huyo adui ameletwa na nani?
Na Mungu.
Na kwa kuwa hukumtumikia kwa furaha, kwa wingi wa vitu, amekupa afya, amekupa uzima, amekupa unatambulika, wanakuja international preachers wote, we uko picha za mbele, sema amina.
Yeah. Amen.
Na wakati mwingine Mungu anakupa nafasi mpaka unakaa na watawala wa nchi hii. Haleluya. Lakini bado hujashika sheria zake. Mungu anakuletea adui. Yaani anakupa nini? Mwiba. Sasa kama Mungu ameleta huo mwiba, nani atautoa? Nani atautoa mwiba huo? Ninaomba tumtumikie Mungu.
Amen.
Sisi tunakwenda pamoja hapo.
Ndiyo.
Ifike kipindi jamani, tuwe very serious na hilo. Very serious. Ni vitu vidogo tu, kwa kuwa kumtumikia kwa furaha na moyo wa shukrani. Amen. Alafu uzuri wake Mungu ni nini? Udhaifu ulionao ambao Mungu haupendi, wewe unaufahamu. Yani you know good of yourself. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unatembea mpaka unajiuliza, hivi kweli mimi ni mtumishi kweli? Bado unajikaza, sema amina. Yani unajiuliza wewe nini mwenyewe. Lakini mimi nasema Mungu anakwenda kuwabariki.
Amen.
Mimi ninachomwomba Mungu tu kwa ajili yenu, Bwana akawabariki na Mungu akawainue katika njia isiyo kawaida.
Amen.
Na maombi yangu na dua, uzao wako ukamtumikie Mungu.
Amen.
Hata kama watoto wako watakuwa ni mainjinia, lakini watakuwa ni mainjinia na watumishi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Watoto wako watakuwa maloya, ni maloya na watumishi wa nini? Wa Mungu. Amen. Yaani watoto wako wote wanakuwa watumishi wa Mungu. Alafu kuna wakati unakuwa na Bible study, unaruhusu wa kuchallenge. Sema amena. Wanakuchallenge, utaiona neema ya Mungu.
Yes.
Mimi nimemwona Mungu na nimehakikisha andiko alilosema Daudi, nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki nini ameachwa, wala uzao wake ukiomba nini chakula.
Ameachwa. Chakula.
Sijaona. Na mimi nikisema ya kwamba nina njaa nitakuwa mwongo. Nitakuwa nini?
Mwongo.
Mwongo. Sema amina.
Amina.
Na kingine ambacho kinachokwenda kukusaidia wewe, angalia ile vision ambayo Mungu aliyokupa. Sasa kuna kitu, kuna vision na kuna kitu kinaitwa revelation.
Revelation.
Amen, revelation. Sasa pamoja na vision ulionayo bishop, uwe na revelation. Revelation ile ndio itakufanya uishi hapa mjini vizuri.
Amen.
Hapa mjini. Revelation. Revelation.
Yes.
Unaweza hata hauko kwenye TV, lakini revelation moja tu inaenda kufanya mambo makubwa.
Yes.
Mambo makubwa. So unaona kama huku mjini unaweza ukienda kwenye hayo maduka, kuna maduka ya vipodozi, maduka ya nguo na nini. Kuna mwingine unaona ame specialize tu na nguo za watoto, hachanganyi nyingine, mwingine nguo, yani mpaka watu wanajua ukitaka nguo za watoto nenda sehemu nini fulani, ukitaka kitu fulani sehemu nini fulani.
Fulani.
Ndivyo ilivyo. Nataka ministry yako iwe unique. Watu wanasema kitu fulani, nenda kamuone fulani. Yani lazima uwe na kitu ambacho unique. Usikae uniform.
Yes. Yes.
Unakuwa na kitu unique. Yaani unaweza ukamwomba Mungu, ninaomba katika yote haya. Unaweza Mungu akakujalia li wisdom. Ukawasaidia watu watatu, wale watu watatu wakapeleka habari zako kila nini?
Mahali.
Kila sehemu. Unahangaika nini? No, nenda kwa fulani.
Yes. Revelation.
Najua kila mmoja anahudumiwa, au kila mmoja ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Sema amina. Lakini wewe Mungu amekupa unique kwenye kansa. Yaani mpaka Nairobi yote itaelewa bwana, ukitaka hivi na hivi nenda kwa fulani.
Yes.
Na miujiza inatokea bila kustruggle. Kwa sababu hii miujiza hii ina nani? Ina grade. Ina nini?
Ina grade.
Ina grade. Haina maana eti ulimwombea fulani alipona kifua basi utaombea tumbo likapona. Ndio maana huwa tunakwama. Yaani ile grace of healing huwa inapanda juu, Grace of miracle inapanda juu kadiri unavyozidi kuwa nini? Mnyenyekevu. Ndio maana watumishi wengi tumebaki na ile grace ya kutoa mapepo tu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka. Kingine kikizidi tu, kinakuwa kigumu kidogo. Mimi naomba Mungu awa upgrade nyinyi.
Amen.
Amen. Yaani Mungu akufanya nini? Aku upgrade. Kwenye pepo mimi sina wasiwasi, kila mmoja anatoa tu. Pepo toka, pepo toka, umetoka India, umetoka Mount Kenya, umetoka Kisumu, natoa hivi ndio hivi. Lakini je, mtu amekuja ameambiwa na daktari figo yako imefail, na amekuja kwako mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lazima arudi na figo mpya. Na hiyo figo mpya sio kwamba wewe utampa. Mungu amesema weka mkono juu ya wagonjwa, yeye atapata nini? Afya.
Afya.
Unafeli wapi?
Yes.
Inawezekana unafeli kwa sababu pengine unataka akipona ujibebee utukufu. Utukufu ubaki kwa nani? Kwa Mungu. Alafu kila muujiza unaotokea lazima unyenyekee. Yesu alipomwona mgonjwa alilia, muujiza ukafanya nini? Sehemu nyingine akahuzunika, muujiza ukafanya nini? Sehemu nyingine akasikitika, muujiza nini? Wewe unakwenda tu na proud kabisa, unajigamba kabisa, mimi ndio mwenyewe. No, ndio maana unakwama. Umebaki kwenye level za kutoa mapepo tupu. Lazima unyenyekee. Sasa nitatoa mfano huu alafu tufunge kama kuna maswali mawili uniulize. Je, bwana, watumishi wa Mungu hata sisi huwa tunaugua. Tunafanya nini?
Tunaugua.
Tunaugua. Sasa tatizo sasa, mimi nimeugua hapo, alafu nimekwenda Uhuru Park, kuna mhubiri anahubiri pale, na mhubiri mwenyewe kichwa chake sio kizuri. Nimekwenda ananiombea tumbo pale mbele za watu. Anauliza, wewe ni nani? Mimi ni Bishop so and so, natoka kanisa fulani fulani fulani. Ukweli wangu niliomueleza, yeye ndio anatumia kama rungu la kunipiga kuwachukua waumini wangu wote. Na ndio sababu watumishi wengi hata kama wanaumwa hawasemi. Wanakufa na tai wapi? Shingoni. Anaona kama akisema mimi ni mgonjwa inaonekana kama ametenda nini? Dhambi, kitu ambacho sio kweli. Na watumishi wengi wanaumia. Sasa mimi namuomba Mungu kwa ajili yako. Mungu akupe grace, akuponye wewe ki VIP.
Amen.
Yaani wewe hata kama una tatizo fulani hivi, for the sake of your church member, Mungu akufungue.
Amen.
Ni ngumu sana. Sijui unanielewa?
Amen.
Sasa mimi naweza nikasimama hapa afu jamani, Bwana asifiwe sana, nina matatizo makubwa na mke wangu, lakini hivi waumini wataendelea kuwa na imani na mimi? Maswala hayo matatizo yangu ya ndoa yatabaki ni mimi ndani. Hawa wanatakiwa habari njema. Lakini masuala ya ndoa nitatafuta makansela. Sema amina.
Amen.
Ninamfuata Bishop, please help me. Nisaidie, mke wangu anahitaji hiki na hiki. Between tunaombea kwenye chamber.
Kwenye chamber.
Huhitaji kumexpose mke wako au mume wako mbele za watu. Yusufu alikuwa fundi seremala, alikuwa hajaenda shule, lakini alipopata matatizo ya mpenzi wake nani, Mary, aliamua kumwacha. Kwa nini? Kwa siri, asimvunjie nini?
Siri. Heshima.
Heshima. Kwani leo tunavunjiana heshima? Huyu mwanamke anazuia huduma zangu hivi na hivi, kwa ametoka kwenye familia mbaya. Kwa nini unamvunjia heshima? Watoto wako wanamuita yule mama, na hawezi kuwa na mama mwingine. Katika jambo lolote, hata kama tuna hasira ya kiasi gani, tuwe na wisdom ya kutokuvunja nini? Heshima, kwa maana hatuelewi kesho kitatokea nini. Hatuelewi kesho kitatokea nini. Hivi tunakwenda pamoja hapo?
Yes.
Yaani katika kila jambo tufanye kwa respect. Ukijenga hiyo mentality, Mungu atakwenda kubariki. Usikubali kuwa na hasira za haraka. Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Umeona? Lazima uwe na uwezo wa kucontrol. Self control lazima ifanye nini? Iwepo. Nalo ni tunda la nini? La Roho. Sasa mimi ninachoomba Mungu akuponye ki VIP. Alafu kuna magonjwa mengine ambayo yanatupata sisi, wala sio magonjwa, unahitaji kufanya mazoezi tu. Biblia inasema mazoezi yanafaa kwa nini? Kwa mwili.
Yes.
Hata kama huwezi kwenda gym, unatembea tu kilomita nini moja, unapita hivi alafu unarudi hivi, amen, una hivi mazoezi tu. Kwa maana hili tumbo lako hili limesaga chakula kuanzia mwaka mmoja mpaka leo uko 55. Hii mitambo imechoka, imechoka. Ndio, si unaona watu wengi leo hawapendi kula sukari, hawapendi nyama nyama zenye mafuta. Vijana wanafanya haya? Vijana anakula kila kitu. Kila kitu, kwa sababu mashine zao bado zinafanya nini? Zinasaga vizuri. Lakini wewe mashine yako wewe umesaga muda mrefu. Sasa inashindwa kusaga vilivyo vizuri. Mungu anataka ule vyakula vinavyoeleweka. Ndio maana lazima umri wako ukipanda, fedha lazima milango ya fedha iwepo. Mwalimu wangu mimi alinieleza, Maboya, mtoto ni mwaka mmoja mpaka miaka 29. Huyo ni mtoto bado anahitaji msaada wa wazazi hata kama amemaliza chuo kikuu. Kijana ni miaka 30, haleluya, mpaka 60. Huyo ni nani? Ni kijana, ana work very hard.
Kijana.
Alafu kuna middle, sema middle age.
Middle age.
Ni 60 kwenda 80, hiyo ndio middle age. Alafu wazee wanaanzia 80 kwenda juu.
Middle age, yes. Middle age.
Hivi kuna mtu amepokea ujumbe huo?
Amen. Amen.
Muulize jirani yako, we uko middle age au mzee?
Mimi ni middle age. Yeah.
Middle age. Yaani hii kanuni ukiishika tu unapata afya sasa hivi. Leo unakutana na kijana ana miaka 35 40, ana kitambi tu ndiye anajiita mzee. Huyu anatafuta kifo. Toa kitambi, angalia opportunity, tengeneza fedha.
Amen.
Maana watu katika 30 hii wanahangaika kutafuta njia, alafu hela wanaanza kuzipata na miaka 50 wanazitengeneza, wanakuja kurelax 60. Ndio unakuta ametulia hapa, ikiwa Christmas anaenda Mombasa, anaenda Dubai. Hawa waendagi kwa maombi, wana hela wamewekeza, wana hela ambazo wamehaso. Alafu wewe unakuja tu katika jina la Yesu Kristo, Mungu naomba kwa imani niende Dubai. Kwa hela ipi uliohaso? Kwa hela ipi? Mungu atusaidie. Mwambie ni yako uko kwenye kundi lipi hapo? Kundi lipi? Sasa wengine, yani unafika kwenye middle age, sema amina, huna fedha, lazima utatukana na kulaani wajukuu zako. Watu wanatakiwa wa work very hard, lazima uwe thinker, unatengeneza mambo. Ukifika kwenye middle age una milango yako ya hela.
Yes.
Umekaa namna hii, hela zinakuja zenyewe, sema amina.
Ndio. Amen.
Alafu we mwenyewe unakuwa mfadhili wa kanisa unalochunga.
Amen. I receive it. Yes. Amen.
Unakuwa mfadhili wa kanisa unalo nini?
Sure.
Unachunga. Mimi nimeona South Africa, nimeona kusini mwa Afrika mpaka Europe, wachungaji wapo kule, wana makampuni ya magari, wana nini, wanafanya kile, nakueleza kabisa. Lakini wewe unataka kunichanganya mimi, unataka uache shughuli zako zote na una watoto wanne. Kwa nini ulizaa watoto wanne? Alafu unataka umkabidhi Mungu. Yaani unafanya Mungu afanye mambo ya babysitting. Haiwezekani. Mimi naomba Mungu akupe akili ya vyanzo vya mapato.
Amen.
Vyanzo vya nini?
Vya mapato.
Vyanzo vya nini?
Vya mapato.
Vya mapato. Tufanye kitu kiweze kutuingiza. Na sisi wenyewe kwenye mapato yetu tuwe waaminifu kutoa tithe. Nina ndugu yangu mtumishi mmoja, nani? Apostle Njenga namuelewa. Amefariki mwaka jana, ambaye tulianza naye huduma. Yeye alikuwa ni senior lecturer Sokoine University. Na tulipokuwa tunaanza naye kazi, tumeanza naye, watu walimfuata wakamwambia acha kazi ndio mfanye kazi vizuri na Maboya. Nikamuuliza swali, wewe ukiwa una kazi na mimi sina kazi, nani atamlisha mwenzake? Usisikilize huo nabii, achana nao kabisa. Wewe fanya kazi ili mimi nizunguke huku, alafu tunalishana hapa.
Na ameendelea na kazi zake kila kitu. Nikamwambia kwa sababu wewe uko station somewhere, basi utakaa hapa headquarter, mimi nitazunguka kama nini, kama bendera. Haleluya. Na tumekwenda vizuri mpaka kanisa likawa na nguvu ya kiuchumi. Alafu baadaye tukamwambia sasa acha kazi, pokea hela.
Amen.
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi.
Mwepesi.
Lazima brain yako ifanye nini?
Kazi.
Ifanye kazi. Na hiyo ikanisaidia nikawa na maloya wengi, ni watumishi wa Mungu na wako ni maloya. Ni wengine watumishi wa Mungu ni mameneja. Wengine watumishi wa Mungu wafanya biashara, hakuna mwenye njaa. Hata nikitembelea namna hii wananikumbuka, sema wananikumbuka.
Amen.
Yaani sasa wananikumbuka mpaka ninaogopa kufa. Sasa Mungu wangu usinichukue, hii hela nani atakula huku? Nani atakula?
Yes.
Siku hizi nikiamka tunaambia Mungu naomba ulinzi ukanilinde. Niponye na ajali zote. Lakini kichwani ile hela naiona mbele kule. Maana yake kama hakuna mambo mazuri mbele, si unasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wote wanaomba kufa hawana hela. Mimi nakwambia they don't have money. Wisdom. Wafundishe waumini wako ujasiriamali. Wafungulie milango ya biashara. Utateseka katika muda mchache, lakini time itakuja. Na kwa nyinyi ambao unao washirika, unafahamu unapoanza kazi unakuta wengi wa washirika wanakuwa ni wamama tena wenye frustration, alafu na watoto. Vitoto viko hapo, viko high school ndio vimejazana hapo. Maisha ni magumu sana hayo. Lakini nataka nikwambie usione watoto wa leo. Waangalie after 5 years watakuwa KCB. Sisi tulianza na vitoto vitoto vijinga vijinga tu hivi na hivi. Nikirudi miaka 40 iliyopita ilikuwa migumu sana. But today I'm moving like a king.
Amen.
Hawa watoto unaowadharau watakwenda high school. Hawa watoto ndio wanakuwa manager KCB. Hao ndio wanaenda kufanya kazi kwenye Kenya Army. Uangalie mbele jinsi watakavyokuwa. Wewe vumilia kidogo tu na utaona wema wa Bwana. Sasa mimi ninachoomba Mungu awatumie.